Ndugu wa Tanzania, kiasi cha pesa milioni 500 ambazo zipo kwangu nataka nizirudishe kwenye chama cha Freemason ni hizi hapa, ambapo zimesalia milioni 200. Hiki hapa ni kiasi cha milioni 500, nataka nirudishe, sihitaji tena na chama hiki, yaani sihitaji tena kuwa Freemason. Pesa ni hizi.
Siyathandana, ayibazamile uzahlukanisa, ayibahluleka. Siyathandana, ayibazamile uzahlukanisa.
Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mpala Media. Leo tumemtembelea Don Dash, mtu mnene. Lengo kubwa ni kuhusiana na kisa ambacho atakwenda kutusimulia kuhusiana na Freemason. Tetesi kubwa ni kwamba yeye yupo kwenye chama cha Freemason, lakini kuna mambo ambayo tutakwenda kuyajua mawili matatu kuhusiana na chama na maisha yake kiujumla. Bwana Don Dash, mambo vipi?
Poa blaza, karibu.
Bwana, tumefurahika sana kuja mahali nyumbani kwako, lakini tunachoshukuru tumekupata. Tungependa kufahamu zaidi kuhusiana na tetesi na mambo ambayo wewe sasa hivi umekuwa ukiyaposti kuhusiana na chama cha Freemason, kukanusha kwamba sasa hivi hauhitaji kuendelea na chama cha Freemason. Tunataka kujua mambo ambayo yapo kwa kina zaidi, kiundani zaidi. Why hauhitaji Freemason?
Ni kweli umeniuliza vizuri sana. Mimi kama ulivyoniuliza kwa jina maarufu ninalojulikana sana ni Don Dash, lakini jina la kuzaliwa naitwa Fred Msigwa, ila jina ambalo limenifanya niwe mkubwa sana ni Don Dash, ambalo ndo saizi hadi umenitembelea na wewe najua umeshalijua ili jina la Don Dash na Don Dash yukoje. Umeona, ndo maana umekuja kwangu hapa kiongozi wangu.
Maswali ambayo ningependa kukuuliza ni kuhusiana na kwa nini sasa hivi hutaki kuitwa Don Dash.
Ni story ndefu kaka. Ni story ndefu sana, inabidi nirudi kwanza nyuma. Kwa nini mpaka saizi sitaki kuitwa Don Dash? Lakini jina Don Dash limetokana na limetokana na chama chetu cha Freemason, ndo nililotunukiwa na chama chetu cha Freemason. Lakini hilo jina la Don Dash silihitaji kulisikia na sitaki tena niitwe hivyo Don Dash, kwa sababu nateseka sana na pesa za Freemason. Japo waliniambia Freemason ni chama huru, yani Freemason ni mtu ambaye anaishi kwenye dunia huru, anaweza kafanya kitu chochote, lakini naumizwa na chama cha Freemason.
Tunahitaji tena tuelewe kiundani zaidi kwa mtazamaji anayekutazama, aidha labda kwa lolote, aidha kama atadondosha comment au kukushauri, na jinsi ulivyotwita wewe kutuelezea kiundani mambo mazito ambayo umekutana nao kupitia chama cha Freemason. Utueleze kwa nini sasa hivi Freemason uhitaji, vitu gani ambavyo umepitia hapo katikati?
Nimepitia changamoto nyingi sana, na nirudi nyuma kwanza, nirudi nyuma nilipotokea mpaka hapa saizi naitwa Don Dash. Mimi 2016 kazi zangu nilikuwa nashughulika na kazi ndogo ndogo hizi za kuuza maji Kariakoo. Nimeuza sana maji Kariakoo. Katika changamoto zangu za maisha nimepambana sana, nikawa sifanikiwi, napata hicho hicho kidogo, na maji yenyewe nilikuwa nauza sio mtaji wangu mimi, napewa maji ili niende nikazungushe, nikipata hicho hicho kidogo napeleka kwa bosi, bosi akinipa 1500, 2000 ndio hiyo naishi, ila sehemu ya kulala nilikuwa sina. Katika mihangaiko yangu ya Kariakoo nilikutana na ndugu, naweza nikasema ni rafiki yangu, lakini mimi namuita ni ndugu yangu ambaye tumesoma naye wote pamoja.
Hayo maji ambayo ulikuwa unayauza Kariakoo ni maji yale ambayo unabeba kwenye bucket fulani unauza kwenye magari dirishani?
Ndio, ni maji ambayo ni sasa mimi nilikuwa natumia box nalikata pale juu, nabeba maji nazungusha kwenye magari, daladala, nini, ndio nilikuwa nafanya shughuli hiyo ya kuuza maji. Lakini katika pilika pilika zangu za kuuza maji, kuzunguka huku na kule, ndo nikakutana na mtu anahitaji maji. Umeona, alikuwa na gari nzuri, ni gari nzuri ya kisasa. Umeona kama imefungua tinted. Nikawa najaribu kwenda Kumhudumia, kumpa nani maji, akaulizia bei. Sasa kuja kutoa miwani, mimi ndo nikaja nikamgundua, ha, kumbe ni rafiki yangu ambaye nilisoma.
Na huyo mtu ambaye ulikuwa unamuuzia kipindi ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2017.
2017.
Ndio. Kipindi naelekea kumuuzia nikakuta ametoa miwani. Alivyotoa miwani ndo kuiona sura yake. Nilivyoiona sura yake kuja kumtambua, kumbe ni rafiki yangu ambaye tulisoma naye shule na amebadilika, umeona. Akaniambia, ndugu Alfred, mbona nani? Mbona unauza maji? Kulikoni? Umeona, nilikuacha muda mrefu sana unasoma. Nilikuacha kwa kipindi kirefu huko mkoani na huku Dar es Salaam umekujaje kujaje? Mimi nikamwambia ndugu yangu, katika pilika pilika zangu za utafutaji wa maisha nikajikuta nimedondokea jiji la Dar es Salaam. Huyo rafiki yangu mimi anaitwa Tom. Ndio Tom ambaye ndo akaniambia, tunaweza tukakaa sehemu, uweke maji hayo pembeni, tukakaa sehemu tukabadilishane mawazo, tuongee vizuri, tujadili. Mimi ilibidi nikubali kwa sababu kwa hali ambayo nimemkuta yeye na hali aliyonikuta mimi ni vitu tofauti.
Kwa ina maana wewe ulikuwa umemsogelea kwa lengo la labda akupe sapoti au akupe ajira au ubadilishane naye mawazo na ukashawishika kuwa naye karibu.
Ndio nilishawishika kuwa naye karibu kwa sababu na kwenye gari yake walikuwa watu wawili, yeye Tom na rafiki yake. Umeona, akawa amechagua sehemu nzuri, tukawa tumekaa pale. Akaniambia, ndugu yangu, kulikoni, mbona unaishi maisha haya? Unauza maji. Umeona, kwa nini unauza maji unaishi maisha haya? Watu saizi wamebadilisha mfumo wa maisha. Mimi nikawa namwambia, Blaza Tom, maisha ni haya hapa, ningefanyaje blaza, nimefika hapa Dar es Salaam sina hata ndugu.
Zungumzia blaza, amini kwamba mlikuwa na eji sawa au ni kweli alikuwa amekuzidi au kwa sababu ya pesa tu ukadiriki
Mimi nilimzidi miaka 3. Japo tumemaliza shule moja na nilichelewa kuanza shule mimi, ila tumemaliza shule moja na mwaka mmoja, umeona.
shule?
Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira ambayo nimemkuta yeye, umeona, yupo kwenye gari nzuri, amevaa vizuri, inabidi nimuheshimu kaka, nimuite blaza tu. Nijishushe nimuite blaza kwa hali mimi ambayo nilikuwa nayo kipindi kile, nilimuita blaza.
Mtazamaji, hii story ni ya Don Dash ambaye unamuona hapa na tunaendelea na story, lakini tukukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii kwa ajili ya kupata info na update nyingi zaidi ambazo zina trendi, kisa na mikasa na matukio mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo kitu gani kiliendelea?
Baada ya pale blaza Tom akawa ameagiza chakula kizuri, nimepewa pale chakula. Umeona, mimi nikawa namuelezea kuwa blaza, sina sehemu ya kukaa, maisha yangu ni haya magumu, haya maji yenyewe nauza sio ya kwangu, ni maji ya bosi wangu ambaye ndo kaniajiri hapa Dar es Salaam, napata hizo 200 200 300. Akaniambia sasa hivi nikupeleke sehemu ambao mimi najua wewe itakufaa na wewe utabadilisha mazingira yako. Kwa hiyo nikawa nimemwomba pale blaza Tom, naomba nisaidie chochote ili niende nikamkabidhi bosi wangu nani na haya maji ili mimi tuongozane wote pamoja. Siku hiyo nakumbuka aliniachia 30,000. Umeona, hiyo aliniachia 30,000 nikamkabidhi yule bosi kwa sababu mtaji wa maji ulikuwa ni mdogo sio mkubwa. Umeona. Na akaniambia tuongozane wote, umeona, na kuondoka kama kuondoka tuondoke wote pamoja twende kwake. Mimi nikakubali, tukaongozana hadi kwa bosi wangu, na huyo bosi wangu mimi alikuwa ni mama, alikuwa anaitwa Mama Aisha. Umeona, tukafika kwake Mbagala, nikamkabidhi nani maji pale, nikamwambia mama, mimi nahitaji kurudi nyumbani mkoa, na hapa ndugu yangu ndo kanifuata. Umeona, mama kanielewa, nikamkabidhi na 30,000, tukaondoka na blaza Tom tukaelekea hadi kwake, ambapo kwake hiyo sehemu ni maarufu sana, inajulikana kwa sababu wanaishi watu ambao wana uwezo. Kama huna uwezo huwezi kaishi huko Masaki. Tukaelekea Masaki, tukafika kwake. Umeona, yani tulivyofika kwake kwa blaza Tom, yani kwanza mazingira hadi nilikuwa najiogopa mimi mwenyewe kuingia ndani kwa sababu ya mavazi niliyovaa, nilikuwa yani nahisi kama naenda kuchafua kwake. Yani nahisi kama mimi ni mchafu, nahisi kama mimi ni dampo kwake, umeona. Akaniambia usiwe na wasiwasi, ingia ndugu yangu. Nikawa nimeingia, nikakuta yani nilivyoingia nikakuta ndani mwake ni tofauti yani na kipindi kile tunasoma shule kijijini Mwanza huko Geita huko. Nikasema blaza amebadilishaje maisha, amekuwa hivi. Umeona, kati tumesoma wote pamoja na yeye chuo hajasoma sekondari na yeye akupasi kwenda kidato cha kwanza, imekuwaje amekuwa hivi?
Umeona?
Mtazamaji, kama unavyoweza kusikiliza kwa majonzi, maoni yako hapo chini kwenye section comment ni muhimu sana. Na hii ni story ya Don Dash, kijana tajiri ambaye anasimulia namna safari yake ya Freemason, lakini majuto anayoyapata na anakwenda kutuelezea juu ya Freemason. Kikubwa zaidi, chini ya section comment dondosha comment, lakini vile vile kuna namba ambayo utaiona kwenye screen yako, itakuwa ni ya Don Dash kwa ajili ya kumshauri kwa mambo ambayo anahitaji kushare na wewe mwanajamii, mtu wa dini ambaye utaweza labda kumshauri namna gani afanye kwenye hiki chama cha Freemason. Ulikuwa ndani kwake sasa.
Ya, nilikuwa ndani kwake pale, wakaja wafanyakazi watatu wa kike, mabinti hao. Blaza Tom akasema hebu msikilizeni ndugu yangu hapa. Nikaja nikawa nashindwa hata kuagiza, niagize nini yani mimi kwa sababu nilikuwa ni mgeni kwake, niagize nini ili nikashindwa kabisa, nikawa najiogopa. Nimefika kwake, yani natamani nisikae hata kwenye nani, kwenye makochi, nikae chini. Akawa ananiambia usiwe na wasiwasi, wewe kuwa huru, sehemu iliyofika hii ni sehemu salama, na kwangu umefika ni sehemu salama ambao naweza nikakufanya na wewe ukawa mkubwa kama mimi. Mimi sasa kwa kujiuliza sana, nikawa tena sijiulizi kwa nini nimefika kwake, nikawa najiuliza huyu mtu amebadilishaje maisha yake. Shule tumemaliza darasa la 7, hajaenda kidato cha kwanza, hajaenda hata chuo, amefanyaje fanyaje? Na kwa ni muda mchache, kwa sababu mimi nilivyokuja Dar es Salaam sikumaliza hata miaka 2. Na yeye alivyotoka kijijini kule tulivyomaliza shule, alikuwa huku mjini alikuwa hajamaliza hata miaka 3. Lakini wai ikabadilishaje maisha yake? Umeona, nikawa najiuliza hivyo vitu hivyo. Wakaniletea wafanyakazi wake, wakaniletea maji pale, nikawa nakunywa. Tukawa tunajadili, akawa ananiambia ndugu yangu, wewe upo tayari kwa chochote ambacho nitahitaji kukusaidia wewe? Huyu anayeongea wewe ni Blaza Tom. Mimi nikamwambia Blaza Tom, mimi nipo tayari. Yaani Blaza, nipo tayari, nimekuona wewe na kuona kama nipo sehemu huru na nipo sehemu ambayo nafika najua ni sahihi, naweza nikapata mafanikio kama wewe ulivyopata, japo nilikuwa sijui yeye amepataje hayo mafanikio na sijajua. Umeona? Tukakaa pale, akawa amemwagiza kijana ambaye ndo nahisi ni mfanyakazi wake kwake pale, akawa amemwagiza kijana nenda kachukue briefcase. Kijana yule akawa ameleta briefcase, umeona? Akaifungua Blaza Tom ile briefcase. Briefcase nikakuta imejaa hela nyingi sana. Akawa ametoa bunda moja ambalo hilo bunda sikuhesabu mimi kwa sababu nilikuwa naangalia tu anafungua, lakini akanielekeza.
Kwa matilio hayo ukajua sasa anakwenda kukupatia mtaji ukuze biashara yako, na ulikuwa na mafanikio ukujua kwamba anafanya kazi gani, hakukwambia before.
Ya. Ndio. Sasa alivyotoa bunda lile la hela mimi sikuhesabu, akaniambia sasa Blaza Fredi, akawa ananiambia mimi kwa Fredi, ili bunda ili hapa litakusaidia kwa leo tu. Kwa sababu bunda lilikuwa lina ujazo mkubwa, yani hela ni nyingi. Akaniambia ili bunda nakupa likusaidie kwa leo tu, ila kuna kitu nataka nikuombe. Inabidi niende nikakufanyie kwanza leo shopping ya mavazi, umeona, ubadilishe, kwa sababu kwa muonekano wako bro, mimi mwenyewe nilivyokuona sikutegemea kama utakuwa hivyo, nikajua labda na wewe umebadilisha maisha yako. Mimi nikamwambia Blaza Tom, nashukuru sana nimekukuta, lakini mimi sehemu ambayo nilifikia mimi kutoka Mwanza kuja huku ni sehemu ambayo sio nzuri kwangu kwa kulala, umeona, ni mazingira hatarishi. Umeona, akaniambia kama ni mazingira hatarishi basi hapa umefika, maana mimi na nyumba nyingi sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nitakupeleka kwenye nyumba yangu nyingine ambayo ndio utaishi wewe, ili nikupe hata muongozo wa kubadilisha maisha yako wewe.
E bwana mtazamaji, kama unavyoweza kumsikiliza ni story kidogo ambayo inaleta huzuni na simanzi kidogo, lakini kikubwa zaidi ni comment na kumshauri ndugu yetu Freemason jinsi mambo ambayo amepitia. Kwa hiyo ilikuwaje baada ya kupewa hilo fungu na kuombwa uende supermarket kwa ajili ya kwenda kufanyiwa shopping kidogo?
Ni kweli tukatoka pale kwa Blaza Tom, akawa amechukua gari yake, nikaingia tukadrive hadi nani Mlimani City. Tulivyofika Mlimani City akanifanyia shopping ya mavazi, viatu, kila kitu. Na kurudi tena Masaki ambako ndo huko sio kwake tena, maana yule ana nyumba nyingi huko Masaki. Ndo akanipeleka sehemu ambayo ya kunipa mimi hifadhi ya kuishi sasa mimi. Tukafika Masaki salama, akanikaribisha, nikakuta tena nyumba aliyonipeleka ni nyumba nzuri sana yani. Kwa Mwanza huwezi ukaiona nyumba nzuri Alionipeleka mimi kwa mwanzo huwezi ukaikuta nyumba kama ile alionipeleka Blaza Tom. Tukafika pale akaniambia sasa mimi kwa sababu kuna baadhi ya mambo naenda kukamilisha nyumbani, nimekukuta ndugu yangu na nimekupata, haina shida. Kesho asubuhi nitakuja huku huku tena kwako. Kwa hiyo hiki kiasi cha pesa ambacho nimekukabidhi wewe inabidi ukitumie kwa leo, mimi mambo mengine nitakuja kuyamaliza kesho. Umeshaona? Blaza Tom akaondoka. Sasa mimi nilivyoingia mule ndani mwake nikakaa kaa kidogo nikajifikiria, huyu blaza huyu maisha amebadilishaje? Umeona? Hapo namuita blaza kwa sababu napo nimempita miaka 3, ila namuita blaza. Unajua heshima ya hela, pesa ndo kila kitu.
Pesa, pesa.
Umeona? Ikafika pale inabidi nihesabu zile hela ambazo amenikabidhi, ambazo ameniambia ni za kutumia kwa leo. Nikahesabu zile hela kakangu, nikakuta ni milioni 20. Milioni 20 zimefungwa kwenye balabendi. Sasa hizi milioni 20 blaza amenipa, ameniambia za kutumia leo leo hii. Milioni 20 mimi hii ndaitumiaje hii pesa hii leo? Niende nikafanyie nini? Umeona? Akati milioni 20 hiyo mimi narudi Mwanza najenga, naweza nikanunua hata gari ya kutembelea, lakini ile milioni 20 nikawa nimetoa 10,000 tu. Umeona? Nikatoa 10,000 nikatoka pale. Nilivyotoka, kwa sababu Masaki ni sehemu ambao ukitafuta duka ulikuti. Yani
Turudi kwenye 10,000. Yaani umepewa milioni 20 lakini kwa jinsi ambavyo hujazoea kutumia pesa ukatoa 10,000 kwa ajili ya matumizi, si ndio?
ndio nikatoa 10,000 kwa ajili ya matumizi. Sasa nikawa nimetoka ndani, sasa nimefungua geti, geti lake linatumia remote. Nimefungua geti natoka kuangalia huku na huku, hamna duka, watu hawapiti hiyo sehemu. Ni sehemu ambao wanaishi watu matajiri. Na kumbe nilikuwa sijui kwa sababu mimi ni mshamba, umeona. Kumbe vitu wenyewe wanaagiza kwa oda yani. Una request, unaagiza, unaletewa kwako na nyumba, kila kitu, namba ya nyumba nini unaletewa. Kama unahitaji nyama, unahitaji nini unaletewa kabisa. Mimi hivyo vitu nilikuwa sivijui. Na plani yangu ile 10,000 niende nikanunue, ninunue vocha ya 2,000, umeona. Alafu 7,000, 8,000 nimtumie mama kijijini. Umeona, kwa sababu nilikuwa nasema Blaza Tom ameniambia hii pesa hii niitumie yote kwa leo, ndaitumiaje? Ikifika kesho asubuhi ndo niitumie vizuri, ambapo yeye ameniambia atakuja asubuhi huku kwake ambako amenihifadhi mimi. Sikufanikisha kununua vocha na kufanya hivyo kwa sababu kule maduka hamna mpaka uagize kwa oda. Nikarudi tena ndani. Hiyo siku hiyo sikupata usingizi ndugu yangu. Sikupata usingizi kabisa. Yaani nilikuwa naomba kukuche haraka nikutane na Blaza Tom anipeleke alikopata pesa, na hizo pesa amezipataje? Umeona? Mimi kote na kuwaza kote. Blaza haya maisha ameyafanyaje fanyaje, ameotea hadi amekuwa hivi na maisha mazuri. Umeona? Nikajibembeleza nipate usingizi wapi? Hiyo siku nililala macho.
Moja ya mawazo ambayo ulikuwa unayawaza sana kuhusiana na kazi ambayo unaofanya, mbali na kutokukwambia, ulifikiria ni swala gani katika mawazo yako?
Kwa mawazo yangu mimi kichwa changu sio kuwa na elimu sana, japo na ujuzi ni mdogo, na ujuzi huo mdogo na ujua ujuzi wa kilimo, kulima. Kama
Tunazungumzia kipindi hicho sasa, amekuachia hizo pesa na bado namtafakari. Ulikuwa unafikiria labda yeye hizo pesa anazitoa wapi?
tafakari yangu mimi nilikuwa nafikiria hizi pesa Blaza Tom labda yupo kwenye shirika la kutengeneza pesa. Yaani yeye yupo kwenye idara ya kutengeneza pesa, ndio nilikuwa najua hicho. Kama kaka yupo kwenye idara ya kutengeneza pesa, kwa nini asinishike mkono na mimi anipeleke huko kwenye idara ya kutengeneza pesa, niajiriwe na mimi niwe nafanya kazi huko? Ndio nilichokuwa nafikiria hicho, ila nilikuwa sijui kitu kingine yani.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kitu gani kiliendelea na changamoto zipi ambazo ulikutana nazo sasa wewe baada ya kujiunga au hatua za kujiunga?
Hatua kwanza huko unako niulizia ni kuweke sawa. Asubuhi blaza akawa amekuja. Asubuhi ambayo aliniambia atakuja asubuhi. Alivyokuja asubuhi akaniambia, vipi umeamkaje? Nikamwambia blaza nimekosa usingizi kabisa, sijalala, yani nimekosa usingizi kabisa. Nilikuwa na hamu yani kukuche, yani nikutane na wewe ili siku iwe ndefu unielekeze kwa mambo ambayo wewe amekufanya ubadilike kimaisha. Umeona? Tukakaa pale na blaza kwa sababu alikuja peke yake, hakuja tena na dereva wake ambaye anamuendesha kwenye gari. Umeona? Blaza akaniambia, ndugu yangu Alfred, haya ni maisha. Na maisha inahitaji uwe mvumilivu, msiri, mkakamavu, yani kila kitu.
Blaza Tom alivyonieleza hivyo vitu kuwa uwe jasiri, msiri, mpambanaji, mvumilivu na usikate tamaa. Mimi nikamuelewa nikasema hivyo vyote blaza, hivyo mimi nitavifanya. Akasema sawa. Mimi usinione hivi nimebadilisha maisha yangu, umeona? Kwa sababu nakupambania wewe na nahitaji wewe uwe kama mimi nilivyo hapa. Tunatoka sehemu moja Geita, umenielewa? Tunatoka sehemu moja Geita, tumesoma wote pamoja shule moja, tumemaliza wote pamoja. Mimi vyote hivyo nikana hamu sasa aongelee shida ni nini, amepataje pataje hela, umeona eh? Blaza akaniambia, Alfred, hizi pesa zipo kwa ajili ya sisi. Hizi pesa zitumie ukizipata. Umeona? Wewe ukipata pesa zitumie uwezavyo wewe. Umeona? Uzimwage, ufanye nini, fanya vurugu zote, tumia hizi pesa. Lakini hizi pesa mimi nimezipata na inabidi nikwambie wewe nimezipataje pataje. Mimi nikana shauku, blaza, naomba uniambie umezipataje pataje. Akasema inabidi nikwambie hizi pesa nimezipata kupitia chama cha Freemason. Mimi Freemason nilikuwa sijui ni nini, umeona, kwa sababu mimi mgeni na Freemason nilikuwa sijui kipindi hicho Freemason ni nini, Freemason ipo kwa ajili ya nini.
Kwa ukasema fresh tu.
Mimi nikasema kaka, mimi nakubali Freemason. Kumbe ni Freemason kujiunga tu. Kwa hiyo mimi najua kujiunga, labda unaenda shule kuandikishwa shule, au unaenda kazini, labda unaenda kuomba kibarua, ndo anakuandika jina Alfred nani, ameajiriwa kwa kazi. Mimi hivyo vitu ndo nilikuwa namaanisha hivyo. Kwa Freemason ukienda unaandika barua, unafanya kazi labda kwa mkataba wa miaka mingapi, utakuwa unalipwa kila mwezi hivi hivi. Nilikuwa sijui vyote hivyo. Umeona?
Ulikuwa mshamba sana.
Nilikuwa mshamba sana hivyo. Blaza akasema, kwa hiyo akawa anachekelea akasema kweli nimekupata ndugu yangu wa zamani ambaye tulikuwa tunaenda sawa. Nikasema ndio blaza, mimi nipo tayari, umeona. Akawa ametoa mkononi, kumkagua vizuri nikamkuta mkono wake amevaa pete ngapi? Pete 4. Afu pete 4, pete mbili za mafuvu, afu pete nani mbili za V. Mimi nilikuwa sijaelewa hizi pete. Sasa mimi najua ni fashion, labda ni nani, ni amevaa pete mapambo, umeona. Akawa amezitoa zote zile ameziweka mezani. Akana nielekeza, umeziona hizi pete? Hizi pete kwanza mimi zinanitunza mimi kama mimi, zinanionyesha hiki kitu ni hatari, hiki kitu sio hatari. Nikiziambia kitu chochote inanisaidia. Lakini sitaki nikwambie mambo mengi kuhusu pete. Mimi nataka nikwambie mambo mengine kuhusu Freemason. Nikamwambia sawa kaka, naomba niambie kaka. Kaniambia inabidi nikupeleke kwenye chama chetu cha Freemason, kwenye makao yetu ya Freemason, ukaandikishwe, ukatawazwe, ukafanyiwe matambiko yote ambayo yanahitajika. Sasa tena matambiko, wakati mimi najua naenda kujaza fomu, labda fomu mkataba wa miaka miwili, tena matambiko. Akawa amechukua pete moja. Akaniambia umeiona hii pete hii Alfred? Nikamwambia ndio nimeiona. Akasema hii pete ilete mkono wako. Nikaa nimempa mkono wa kushoto. Akanivisha ile pete. Alivyonivisha ile pete kila kitu kilibadilika pale pale. Nikajikuta nimepoteza fahamu. Yani nikajikuta, yani kwanza mwili ulisisimuka vibaya. Nikajihisi nipo kwenye umeme, nimepigwa shoti hapo hapo nikapoteza fahamu. Umeona, nikakaa kama linusu saa, kuja kuamka nikakuta kila kitu kimebadilika. Kila kitu kimebadilika. Mimi mwenyewe nilishangaa, ni nini hiki kitu hiki kwangu kilichonitokea? Umeona, nikaa najiuliza ni nini? Yaani vilitokea vitu vingi ambavyo vilibadilika kwangu ambavyo nilishangaa sana. Umeona, nilishangaa sana. Blaza akaniambia usishangae kitu chochote, kaa hivyo hivyo kimya, pumzika kwanza. Ukipumzika ukikaa sawa, naomba uniambie. Nikakaa kwa utulivu, nikapumzika, nikamwambia blaza tayari nishapumzika. Akasema aha, hapo upo sawa, nipo sawa. Sasa utaona mabadiliko yako wewe. Hiyo pete naomba ukae nayo. Hiyo pete nimekukabidhi. Hiyo pete usije ukaipoteza. Nikamwambia siwezi, ili swala siwezi kaka, kwa sababu umenikabidhi wewe na wewe ni ndugu yangu ambaye tumetoka sehemu moja, siwezi nikaipoteza blaza. Blaza akasema sawa, inabidi kwanza tukae hapa tumalize vitu vingine.
Tukawa tumekaa pale, akaniambia unajisikiaje hali yako? Nikamwambia saizi blaza najisikia vizuri blaza. Saizi najisikia vizuri, niko fresh nini. Umeona? Akasema sawa. Kesho kuna sehemu nitakupeleka. Na hiyo sehemu ambayo nitakupeleka, wewe utaniambia mabadiliko yako yanakuwaje. Umeona? Tukawa tumetoka pale tumeenda kwake, kwa sababu yeye alinifuata sehemu ambayo amenihifadhi mimi, ambapo ndo nyumba yake na yeye. Tukaenda kwake, akachukua gari akadrive mpaka kwake, tukakaa kwake, tukakaa, akana naona anatoa mabegi. Zile briefcase, ana briefcase nyingi sana. Nakuta anazipanga kwenye gari yani. Mimi sasa najiuliza hizi zinaenda wapi? Akawa amezipanga pale kwenye gari, alitoa kama briefcase zilikuwa kama 15. Ni nyeusi, akazipanga kwenye gari pale, akafunga buti yake. Umeona? Akasema sasa hapa kuna sehemu naomba tuende. Umeona? Sasa mimi Dar es Salaam mimi sio mwenyeji sana, kama nilivyorudi nyuma nilivyokuelekeza blaza, ndugu mwandishi wa habari, kuwa mimi Dar es Salaam nilikuwa mgeni, na sehemu ambayo nilikuwa naijua mimi ni Kariakoo na kwa bosi wangu ambaye anaishi Mbagala. Umeona? Kwa sababu hata bosi wangu ambaye anaishi Mbagala maji alikuwa ananiletea Kariakoo, tulikuwa tunakutana Kariakoo, na kwake nilikujuaga ni siku hii moja tu. Umeona? Tukawa tumetoka na blaza Tom, tukaelekea huko. Sasa tulivyofika huko tulikoelekea, tukawa tunaelekea posta. Tukawa tumeingia kwenye hiyo gorofa hiyo, sikuisoma jina ya, umeona, kwa sababu mimi nilikuwa nyuma yake. Tulivyoingia mule kwenye ofisi hiyo, kwenye gorofa hiyo, blaza akawa amenikaribisha, nimekaa sehemu ambayo ni nzuri, safi kabisa. Akawa ameenda, akawa amefungua mlango mwingine, alivyorudi akawa amerudi na watu ambao walikuwa ni watu 7, wapo smart, wamevaa suti, wamependeza. Umeona? Akanichukua blaza akasema sogea, akanitambulisha kwa wale, huyu ni ndugu yangu ametoka Geita, alikuja huku kutafuta maisha Dar es Salaam, anaitwa Bwana Alfred. Umeona? Mmoja akatoka pale, kijana kati ya wale vijana 7 kuna mmoja akatoka, akawa amekuja na nini? Akawa amekuja na briefcase nyingine. Akaifungua ile briefcase, ndo nikakuta kuna baadhi ya mavazi mule, umeona? Mavazi, kuna baadhi ya cheni, umeona? Wakanikabidhi pale, wakaniingiza wakaniambia niende chumba maalum nikavae vile vitu vile. Nikawa nimeenda, nimevaa vile vitu, nikarudi nikawakuta wale. Wakasema sasa inabidi upige magoti. Nikapiga magoti, wakawa wananiapisha pale, umeona. Kuna lugha ambazo walikuwa wanaongea, mimi nilikuwa sizitambui kwa sababu mimi naijua lugha moja ambayo ni Kiswahili, lugha yetu kuu ya Tanzania. Nikaapishwa pale, umeona. Sasa nilivyotoka na blaza, tumemaliza hizo shughuli za kuapishwa. Nilivyotoka na blaza ananirudisha wapi? Sehemu ambayo mimi ndo nilienda kuhifadhiwa kwake, ambapo yeye ndo alinipa hifadhi hiyo. Umeona? Hapo ndo mambo yakaanza kubadilika. Nikajikuta nazitumia hela vizuri, nafanya biashara vizuri, napata pesa. Kila kukicha nikawa napata pesa, naingiza pesa vizuri. Ikabidi nimtafute blaza na kwenda kumshukuru, kwa sababu nilivyo mtafuta blaza Tom na kwenda kumshukuru, akaniambia sasa inabidi sasa uikuze akili yako nawe kwa upana. Nikatoka kwake nikaanza kununua nyumba na mimi. Tulivyotoka kule ofisini na nikarudi nyumbani, umeona. Nikarudi nyumbani, maisha yangu yakaendelea. Maisha yangu yalivyoendelea, nikawa natumia hela vibaya, umeona, nabadilisha wanawake, nafanya kila kitu kinachofanyika hapa duniani, nikawa nafanya kila kitu kinacho. Sasa kumbe kuna kitu ambacho nilikuwa sijagundua, vikawa vinanitesa, umeona. Vikawa vinanitesa yani. Nikawa nakonda na mawazo sana. Nilivyo saidiwa na blaza Tom, kuna mambo akawa ananitesa nilikuwa siyajui katika chama cha Freemason ambacho yeye alinisaidia nikajiunga nacho. Kumbe kulikuwa kuna kutoa sadaka, ambavyo vitu hivyo ni vizito, yani nilikuwa nashindwa hata kuvifanya, ni vizito. Ni vizito sana, yani ni vizito sana ndugu zangu. Nilikuwa nashindwa hata kuvifanya. Umeona, vimenitesa sana na nilikuwa siri nakosa raha, silali, sifanyi kitu chochote. Saizi nimeamua nirudishe pesa zao.
Yaani nimeamua nirudishe pesa zao kabisa, sihitaji kuwa.
Yaani hapo hayo mambo ambayo yalikuwa ni mazito ni mambo ambayo hukuambiwa na chama kwamba ni mambo gani, ila yamekuja baada ya wewe kujiunga.
Sikuambiwa na chama kabisa, wala Blaza Tom hakuniambia kitu chochote kuhusu chama. Lakini nilivyoingia kwenye chama hicho na kujiunga, nikakuta mambo sasa hayo ndo naambiwa, na mimi nikaa nashangaa, kumbe hivi vitu vipo hivi. Umeona, kuna wengine wanaogopa kutoka kwenye chama kwa sababu hivyo vitu wanavyovifanya na wanaambiwa wavifanye ni vikubwa, wanashindwa kutoka. Sasa mimi nimeamua nitoke na nirudishe pesa zao. Kwa sasa mimi nadaiwa pesa nyingi sana, umeona. Hapa saizi na pesa, ila nahitaji nirejeshe pesa ambayo inabidi nirejeshe ni
Kiasi ambacho unacho sasa hivi ambacho tunakiona hapa ni kiasi ambacho unataka kukirudisha.
ndiyo kiasi nilichonacho hapa. Nimepambana kwa sababu nimeuza mali zangu zote ambazo nilizipata kupitia chama cha Freemason. Umeona, kiasi nilichonacho hapa ni milioni 500. Umeona, ambapo mimi inabidi nirudishe kule. Waliniambia kujiondoa kwenye chama chetu inabidi zinahitajika, yani kinahitajika kiasi cha shilingi milioni 700. Sasa mimi hapa na kiasi cha shilingi milioni 500. Kimebaki kiasi cha shilingi milioni 200. Yani bado naumia sana, yani nipate wapi milioni 200? Nimeuza mali zangu zote, baadhi ya yani mali zangu zote nimeuza zote na vitu vyao vyote nimeuza ili nirejeshe hiyo pesa hiyo, niwe huru, niwe mwananchi huru, yani nitoke kwenye chama hicho kwa sababu masharti yale yananisumbua mpaka saizi.
Tukiangalia kati ya watu ambao story tunaoisikia kuhusiana na kurudisha mali imekuwa priority sana ya Freemason. Hii tulisikia kwa Kanumba, hatujui kama ni kweli. Kipindi cha Kanumba nafikiri unamfahamu Kanumba na nafikiri ulijifunza kwa kuwa umehudumu kwenye chama, pengine unaweza ukathibitisha kwamba ni kweli marehemu Kanumba pia alipewa masharti kama hayo.
Ni kweli alipewa masharti kama hayo, na hayo masharti alipewa kwa sababu mikataba yake wale wanakuwa na rekodi. Umeona, mtu ambaye anajiondoa anakuwa na rekodi ambazo utazikuta kwenye ofisi zao kuwa mtu fulani alitoka na alilipa kiasi kile ambacho kilihitajika alipe ili ajiondoe kwenye chama kile. Umeona, kwa hiyo rekodi ya Kanumba ukijiunga huku utaikuta. Umeona, na mimi nikijiondoa kama hivi, nikikamilisha hilo swala la milioni 200, nikikamilisha nikiongezea hiyo milioni 200 na milioni 500 ambayo ipo hapa zinakuwa milioni 7, utaikuta rekodi yangu mimi kuwa na mimi nilikuwa huko na nimetoka, kwa sababu mimi nahitaji kuwa na maisha yangu mapya, nirudi kule kule ambako nilitokea.
Okay, kwa hiyo kulingana na changamoto ambazo ziko mbele yako na swala zito ambalo linakukabili, kitu gani unahitaji kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi au kitu gani wafanye?
Mimi kitu kikubwa sana ninachohitaji kwa Watanzania wenzangu na East Afrika Mashariki pamoja na Afrika nzima, nahitaji maombi yao sana, nahitaji sana maombi yao sana pamoja na mawazo yao sana. Nahitaji, huo ni msaada wangu mimi ambao mtanisaidia, mawazo pamoja na maombi.
Kwa hiyo lengo kubwa unahitaji kujua kwamba wakusaidie kimawazo, vile vile waweze kukusaidia kwenye maombi, watu ambao wapo kwenye dini mbalimbali. Kwa nini unaogopa na umefikia swala hilo kusema kwamba unahitaji vitu kama hivyo?
Kwa sababu mimi Alfred, mimi jina langu la kuzaliwa, nahitaji kuwa mpya kabisa, nahitaji kuwa mpya.
Hutaki kuwa Don Dash.
Sitaki kuwa Don Dash, nataka kuwa mpya, kijana ambaye nimezaliwa upya tena. Ndio maana nahitaji maombi yao pamoja na mawazo yao.
Kwa unakubali kuachana na mali zote hizi, pesa unazirudisha.
Ndio nazirudisha kabisa, sitaki tena kule ambako nilikuwepo. Nahitaji kuwa kule ambako nilitokea.
E bwana, huyu ni Don Dash ambaye unamuona amekupa stori na kisa mbalimbali kuhusiana na yeye na Freemason. Sasa anachohitaji kutoka kwako ni maombi, lakini na mawazo. Mtu yoyote ambaye utahitaji kumshauri, basi namba ipo kwenye skrini hapo, unampigia Don Dash, basi tunaomba umshauri, lakini vile vile kama utaweza kufanya naye maombi, yeye yuko tayari na yuko tayari kurudisha kiasi ambacho ameambiwa na Freemason.